Nitakwenda kuongelea kuhusu nidhamu.
Verset
Nidhamu,
mais
nidhamu, adabu, morali, morali.
morale. Quatrième chose, c'est comme le moral
Ni lazima umfuate Bwana katika njia zake zote,
Tu vois, que tu conduis le Seigneur toutes
uwe thabiti na uwe mwenye kuvumilia.
du Seigneur. Il faut être très patient.
Mara nyingi katika utumishi, katika safari ya kwenda mbinguni, kuna vituko vingi ambavyo utakutana navyo, visikukatishe tamaa, lakini wewe weka nidhamu yako vizuri, uendelee tu kuweka morale yako vizuri, weka adabu yako vizuri.
Parfois, problème, tout ça, que ça ne toi, respect.
Timotheo ameshauriwa na baba yake wa imani Paulo kwamba awe mfano kwa watu wengine. Andika hilo jambo la tano, kuwa mfano. Andika hilo kwa jambo la nne, kuwa mfano. Kuwa mfano
Il faut être
sio kwa ajili ya maneno, bali ni kwa ajili ya matendo.
pour être
Watu wanaangalia, wanakuangalia na wanakuona wewe kwamba wewe ni mfano kwao katika mambo yote unayoyafanya maisha yako.
c'est pour les te voir,
Wewe ujifanye kuwa mfano kwa wengine.
toi qui peux être
Haleluya.
les autres.
Tuangalie leo.
Regardons aujourd'hui,
Leo wengi wameshindwa kuwa mfano leo.
beaucoup de gens
Leo kwenye ibada la leo wengi wamechelewa.
être
Leo wengi wamefika chelewa.
des gens,
Wengi wameshindwa kuwa mfano.
les autres
Labda utasema pasa ilikuwa nimekesha kazini. Hata mimi nimekesha kazini. Nimetoa kazini saa 1:20 ndio nime punch out.
J'ai quitté
Lakini hicho hakiwezi kunizuia mimi kufika hapa mapema na kufungua milango ya kanisa na kwenda kuchukua familia ya mchungaji. Inabidi tuwe mfano.
Il faut que nous soyons des exemplaires.
Wiki inayokuja wewe uwe mfano kwa kufika mapema.
Il faut être un exemple.
Haleluya. Tumeanza ibada tukiwa watu chini ya 10 leo.
On a commencé le culte aujourd'hui,
Maana wale wa Kiingereza walikuwa wameondoka, tukabaki watu chini ya 10 ambao tumeanza ibada leo.
les gens de étaient déjà
Watu wameshindwa kuwa mfano mwema wa kuigwa. Tukichukua mfano wa kufika chelewa, je, utakuwa mfano mwema?
être un exemple. Est-ce que si nous prenons l'exemple, est-ce que
Nauliza kanisa, tukichukua mfano huo wa kufika chelewa, Grace Choir,
si tu venir en retard aujourd'hui,
tuseme sote tuchukue mfano huo wa kufika chelewa, tutakuwa vizuri?
prenez l'exemple d'arriver
Hapana. Na kuna wengine sasa unakuta leo amekuwa na changamoto ya kufika chelewa, lakini utakuta tena hatapata hata aibu ndani ya moyo wake kwamba hapana, hii wiki nimefika chelewa kwenye ibada, hata sasa wiki hii nijitahidi angalau nifike mapema. Utamwona tena ndio huyo tena anakuja chelewa kwa ibada nyingine. Unakuta mwezi mzima anamaliza mwezi kila ibada anafika chelewa. Nashangaa sana. Na unakuta hao ni viongozi.
Je regrette.
Sote tuna changamoto Marekani.
Nous avons des questions.
Sote. Sote tumekomalisha watoto hapa.
Tous, on a fait grandir les enfants ici.
Sote tumekomalisha watoto hapa.
Tous sont
Dada yangu Faida nawaza najua hivyo.
Et ma sœur
Wakati wamefika hapa ndio wamekuta mingana watoto wadogo hivi. Nilikuwa naenda kikapu kimoja huku, kikapu kingine cha mtoto huku. Nawapeleka, natia ndani ya gari, naenda kuchukua watu na vikapu viko huko ndani. Haleluya. Inabidi tuwe mfano kwa waumini.
Il faut être
Haitoshi tu kuambia watu mfanye hiki, kila ambacho wewe hautaki kufanya.
Ça ne suffit pas de
Haitawezekana.
De faire ça, c'est
Inabidi kwanza wewe ufanye, na ndio utaona watu wengine wanakufuata.
être un exemple. Là, tu vas voir les te suivre.
Huo ndio mfano. Hata kwa kutoa hivyo, haitawezekana waambie watu tutoe kikumi wakati wewe mwenyewe hautoi.
Même pour
Haitawezekana kamwe. Neno hilo haliwezi kutoka kwenye mdomo wako kamwe, wakati wewe hautoi.
si toi
Kwa hiyo wapendwa, tuwe mfano katika njia nyingi. Haleluya. Weka jambo la sita hapo,
mettre la sixième chose,
kujenga mawasiliano.
construire la ou bien
Jenga mahusiano zamani,
construire
jenga mahusiano.
les relations.
Ujue kwamba Mungu amekuita
Il faut savoir que Dieu
kwa ajili ya kujenga mahusiano kati yako na Mungu mwenyewe
c'est la relation entre toi avec le Seigneur
na kati yako na watu wengine.
et toi avec d'autres personnes.
Mara nyingi kutakuwa changamoto zitakuwepo.
Beaucoup de fois, il y a beaucoup de
Kunapokuwa changamoto, usiseme mimi yule fulani kuanzia leo mimi sitamuonaka mu maisha yangu.
problèmes.
Sasa utakuwa kiongozi wa nani
Il ne faut pas dire celui-là, je ne le verrai pas pour Mais tu es qui pour ne pas voir les gens?
ambaye haupendi kuona watu? Yule fulani kama hajaja hapa kuniomba msamaha, mimi maishani mwangu kabisa nimemkataa.
Demander le pardon ici,
Unajiita kiongozi?
je ne suis pas dirigeant, leader.
Hapana. Kiongozi ni mtu wa mahusiano.
Il faut être un responsable.
Ujenge mahusiano yako na Bwana
Un responsable, il va voir la relation avec Dieu,
na ujenge mahusiano yako na watu wengine.
avec d'autres personnes.
Kila mtu au rafiki yako.
Chaque personne, qu'il soit votre ami.
Haleluya. Ni hivyo kiongozi anavyostahili kuwa.
C'est là que
Siku zote kutakuwa migogoro.
un responsable
Usiwazie kama migogoro haitakuwepo katika uongozi.
il ne faut pas savoir qu'il n'y aura pas de problème
Lakini jambo la muhimu, mnakaa chini, mnamaliza hiyo migogoro na mnaendelea.
dans votre travail. Les choses qui sont importantes avec les gens est terminé.
Wewe ukikataa migogoro, jua kwamba hauwezi ukakua katika utumishi mpaka ukubali migogoro, mpaka ukubali kutukaniwa,
Dans des ça ne peut pas passer.
mpaka ukubali kutukaniwa,
Et tu dois passer dans tout ça
mpaka ukubali hivyo.
pour gagner ça. C'est ça qui
Basi wapendwa, ni hayo ambayo tumeona, na tuone pointi ya pili.
comme ça, c'est ce qu'on a vu.
Tulikuwa tukiona kiongozi ni nani. Tumeona kwamba kiongozi ni mtu ambaye anajifunza.
On a vu d'abord un responsable, c'est celui
Kiongozi ni mtu ambaye anatia moyo.
qui donne le courage,
Kiongozi ni mtu ambaye ameweka nanga yake ndani ya Kristo.
qui donne sa cause en Christ,
Kiongozi ni mtu ambaye ana nidhamu.
donne
Kiongozi ni mtu ambaye ni mfano. Na tumemalizia na kiongozi ni mtu ambaye anajenga mahusiano.
c'est un exemplaire. Et c'est celui qui construit.
Sasa leo tutakwenda kuangalia jambo la pili ambalo linasema uongozi unahusisha nini?
Chose
Uongozi unahusisha nini?
et pour diriger
Uongozi unahusisha nini katika maisha ya mtu?
fait quoi?
Jambo la kwanza, uongozi unahusisha kupenda na kusikiliza.
Et pour diriger,
Kupenda na kusikiliza.
il faut d'abord écouter.
Hilo ni jambo la kwanza. Kama wewe ni kiongozi, sharti uwajali watu.
Si toi tu es un dirigeant, c'est comme si il faut d'abord être avec les
Sharti uwapende watu.
Il faut aimer les gens.
Usiwe mtu wa kuwachukia watu.
Il ne faut pas être qui n'aime pas les gens.
Upende kila mtu.
Il faut aimer
Kwa maana kama kiongozi, sharti uende nyumbani kwa kila mtu.
un dirigeant.
Usiwe na mahali ambapo unasema mahali nyumbani kwa fulani mimi siwezi enda.
Tout chemin là où quelqu'un il va être
Nyumbani kwa fulani mimi siwezi nikaenda. Hapana.
ne pas
Kiongozi sio mtu ambaye anaweza kujiwekea mipaka. Yule fulani huwa hanipendi na mimi simpendi.
Ne faut pas dire que quelqu'un ne m'aime pas, je ne l'aimerai jamais.
No. Takwambia mzee wangu, Weka utumishi chini, mbinguni utaenda kuwa tu Mkristo kawaida.
Là-bas, et Mettez service de Dieu en bas.
Haleluya! Kupenda na kusikiliza wengine.
Les autres,
Na jambo la pili, uongozi unahusisha uvumilivu.
deuxièmement, et pour un dirigeant, il faut être patient.
Inabidi kuwa mvumilivu sana katika uongozi. Mambo mengi yanapita katika uongozi, katika maisha ya Ukristo utakutana na mambo mengi ambayo yanakukatisha tamaa, ambayo yanakufanya wewe kushindwa hata kuendelea na kazi ya Mungu.
Dans la vie spirituelle, il y a beaucoup de choses qui peuvent te faire
Unawazia labda mimi kuanzia leo mimi naacha hii, mimi.
être moi je laisse, je continue.
No, mvumilivu.
Mais il faut être patient.
Haleluya. Kiongozi mpaka uwe mvumilivu.
Un dirigeant, ça doit être
Usipokuwa mvumilivu katika uongozi,
tu n'es pas impatient dans
hauwezi ukafanya jambo lolote, hauwezi ukaendelea. Soma Waebrania
tu ne peux pas faire ni quelque chose.
sura ya 12 mstari wa kwanza.
Hébreux 12, 1.
Soma Waebrania sura ya 12 na mstari wa kwanza.
Tusome Waebrania sura ile ya 12 na mstari wake wa kwanza. Tunasoma katika jina la Yesu. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Amen.
Amen. Unajua kama kiongozi sharti uweke mbali dhambi,
Le péché loin
uweke mbali dhambi.
faut mettre de loin.
Hautaweza kuwa kiongozi.
Tu ne peux pas être un dirigeant.
Wewe ndio mgomvi,
Toi, c'est des querelles.
yaani unakosa uvumilivu na watu, hautakuwa kiongozi.
C'est toi, il n'a pas de Tu ne peux pas être un dirigeant.
Wewe ndio unabebana na watu kwa maneno,
Tu parles avec les gens dans
hautaweza kuwa kiongozi.
Tu ne peux pas être un dirigeant.
Na wewe mwenyewe ni mgomvi, dhambi zimekujaa, mimba unaporomosha, wizi usiseme, uongo ni hatari. Sasa utaweza kuwa kiongozi aje? Waebrania ametuambia kwamba inabidi tutenge mbali nasi dhambi ambazo zinatuzinga haraka haraka. Kuna dhambi ambazo zinakuzinga haraka haraka, mara kwa mara ushaanguka, mara kwa mara ushaanguka. Ondoa dhambi hizo, weka dhambi hizo mbali sana. Haleluya! Inabidi tuwe wavumilivu. Ondoa, ondoa kila uzito unaokupunguza kuwa kasi katika maisha. Kama kiongozi inabidi uwe na kasi, na ule mzigo ambao unakufanya wewe kukosa kuwa na kasi, ondoa, weka kando. Dhambi inayokuzinga upesi, ondoa, weka mbali sana, weka mbali sana. Kimbia kwa uvumilivu, kimbia katika Bwana kwa uvumilivu. Unapojaribu kuteleza, umesimama, unaendelea katika Bwana. Haleluya! Mkimbilie Kristo ili kupokea kutiwa moyo na kufanywa upya unakokuhitaji ili kuvumilia yote ambayo yanakuzinga katika maisha yako. Uongozi unahusisha nini? Jambo la tatu, andika mahudhurio na uwajibikaji. Mahudhurio na uwajibikaji. Kama wewe ni kiongozi, sharti uhudhurie katika mambo yanayopitia kanisani. Kama wewe ni kiongozi, sharti uwajibike katika mambo yanayopitia kanisani. Usiwe tu ni spectateur.
Yaani wewe ni mwangaliaji tu, wengine wanaenda kutoa sadaka, wewe ni kuangalia tu.
Les gens donnent les dîmes, toi tu
Na hapo wanakuita Mkristo wa kanisa la Maji ya Uzima, na hapo watakuita wewe ni Mkristo unayemfuata Bwana.
On te dit
Katika mambo ya kanisa hahusiki,
l'église ne participe pas.
watu hawajue uko wapi.
Les gens ne connaissent pas.
Inabidi tuwe watu ambao wanawajibika kwa kila jambo ndani ya kanisa.
Présent dans toute chose. Il faut être aussi participer
Tunajihusisha na kuwajibika ndani ya kila kitu.
l'église dans toute chose.
Kitu kinapokuja, chukua kwanza kama hiki ni changu mimi.
Une chose qui vient, il faut prendre ça, c'est pour moi aussi.
Chukua hiki ni huu mzigo na uchukua kama wangu mimi.
Prenez ce fardeau.
Mara kwa mara sitakosa kuwa nasema mfano wa mama hao wawili. Wakati tumenunua jengo hili tukakopa 25,000 kwa Central District au parokia yetu.
Parler maman ici, les mamans ici.
Wao wakasema hizi 25,000 sisi tunachukua huu mzigo.
On va prendre ça.
Na wote wawili
Deux personnes.
sababu parokia ilikuwa inatuomba kulipa dola 420. Wakasema sisi tutachukua mzigo huu 210 kila mtu
Les deux mamans ce fardeau, chaque fin du mois, on paye ça.
wanatoa. Sasa angalia jinsi Bwana amewabariki.
Regardez maintenant comment Dieu
Wewe mwenyewe utashangaa, utakuwa na tamaa. Kwa sababu ya nini? Wamekuwa wajibikaji.
bénit puisque
Uendelee kuwajibika ndani ya kazi ya Mungu, na ndipo Mungu atakuinua, ndipo Mungu atakuwezesha.
à remercier. C'est là où Dieu
Inabidi
quelque chose aussi.
uwe mhudhuriaji wa mambo yanayopita kanisani. Tunatangaza mara nyingi maombi, mahudhurio ya watu madogo. Basi tuatilie basi ibada la siku ya Ijumaa ili angalau wapate nafasi ya kumwomba Mungu. Wale ambao wanafanya kazi Jumamosi asubuhi hawaji kwa maombi, angalau Ijumaa jioni wako nyumbani, watakuja kumwomba Mungu.
Les gens ne
Sasa unashangaa hata wewe mwenyewe, hivi tunaongoza watu wa aina gani hawa? Na uongozi ulivyo vibaya, sio kwamba utasukuma mtu kama vile polisi aseme mwende huko mchukue wote waje kanisani.
va venir
Hatuwezi fanya hivyo, mpaka tuvumilie tu.
obligatoirement.
Lakini sasa na wewe
Maintenant, toi,
jaribu kusimama.
essayez d'être debout aussi.
Kwa niseme Kiswahili cha Kongo, jaribu kusimama hapo, jaribu kwanza kusimama jameni, simama, uwe na mahudhurio katika mambo mengi yanayopita kanisani,
Essayez d'être debout. Essayez d'être debout. Participer aussi de toutes choses l'église.
uwe na mahudhurio.
Il faut participer aussi dans l'église.
Lakini mambo yote ya kanisa wewe uko tu nyuma nyuma, haupendi kwenda mbele. Hapana,
Tu es derrière seulement.
sio vema.
Devant.
Ni vema tuwe wajibikaji na tuwe na mahudhurio mema. Ona dada yetu ambaye amekuja hapa jana tu, lakini aliposikia mambo ya chai amepandisha mkono.
Allez voir notre
Asubuhi amekuwa hapa, yeye ndio huyo anatengeneza chai, yeye ndio anaanza kupanga meza.
matin, c'est venu qui est venu.
Voila namna inavyohitajika katika uongozi, katika Ukristo, kuwa na mahudhurio, kuhudhuria katika mambo mbalimbali yanayopita kanisani na kuwa
Qui passe dans l'église.
na uwajibikaji, uwajibike na wewe kwa kitu fulani kanisani.
Il faut aussi
Bwana Yesu asifiwe. Hivi mtu mmoja anaweza kujitolea aseme hapana, haya mandazi mimi mwezi yote nitakuwa napika haya mandazi na kuja kupika chai hapa.
tous les mois, je dois faire.
Ni baraka. Anaweza shindwa kweli? Siamini kama atashindwa, ila tu ni ile tu kukosa ule moyo wa uwajibikaji. Tunajitia kanisani kama vile tu wageni wageni.
À l'église comme des
Kanisa hili ndilo kanisa letu. Kwa nini kujitia baridi baridi kama wageni wageni? Tunashindwa kuwajibika ndani ya kanisa letu wenyewe.
comme nous ne sommes pas des gens de l'église.
Utakuta zile orodha anazosoma kiongozi kasisi wa fedha Bwana Kambaga, Mzee Kambaga anavyosoma taarifa hapa kila mwezi, utakuta ni majina 17 ya watu wale wale tu ndio wanatoa mchango wa majengo, watu 17. Ujaribu kuangalia ni watu wale wale, hakuna mwingine anapenda kuwajibika ajiweke ndani aseme na mimi mara hii jina langu na mimi litawajibika huko. Mimi kama jina langu litasema huko, mimi sijui kama naweza sikia raha au amani nikiwa hapo chini. Siwezi pata hiyo amani. Inabidi kuwajibika, inabidi kujituma kwa kazi ya Mungu, inabidi kuonekana wewe, jina lako lionekane huko, mahudhurio yako yaonekane kwa njia hiyo ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzee wetu hapa mmoja, sipendi kusema jina lake, hata hajaja kanisani, utaona kikumi chake tayari ametuma kwenye kasha. Mchungaji, utaniwekea kwenye kikapu. Ametuma hata kwamba hajaja kanisani, majengo na kikumi anatuma. Lakini wengine kama hajaja hapo, tunajua hapa niko konje, siwezi kuwajibika kwa kitu chochote cha kanisani. Sasa ile kanisa jinsi wewe umekaa nyumbani, kanisa nalo limekufa au vipi? Na kanisa linakutegemea wewe, gharama zote za kanisa ni wewe ndiye ambaye tunategemea. Kwa hiyo kuwa wajibikaji ni kitu cha muhimu sana. Kuwa na mahudhurio katika njia hiyo ni jambo la muhimu sana. Ufike kwa wakati. Jamani, kama nilivyokuwa nikisema leo, watu wamefika chelewa sana. Tujitahidi kuwa tunafika kwa wakati na tutunze kujitoa ambako kuko kwa hali ya juu sana. Fanya kile ambacho unawaambia wengine wakifanye, na wewe ushiriki pia katika kile unachoambia wengine wafanye. Sio kwamba unasikia tutoa msaada wa majengo, wafanye huko, wafanye huko, wadhani wafanye. Yaani wewe sio Mkristo hapa. Wanaposema kitu chochote ni kwa ajili yetu sisi sote. Nimesikia siku moja kijana hapa anasema, mimi bado mimi sijaoa. Yaani kama hujaoa hauwezi ukatoa. Hauwezi ukatoa kweli.
Tu n'es pas marié, tu ne peux pas donner.
Na wakati sisi tuko vijana, ndio wakati tulikuwa tunatoa sana.
Nous étions des jeunes, c'est le moment.
Wakati tulipobatizwa sisi, walikuwa wanaangalia kwenye orodha, huyu mtu anatoaka, wanaangalia kwenye ile fomu yako, kwenye kikumi chako.
Au moment où nous sommes regardez dans la liste, leur nom, on va voir
Kama kuna mwezi ambao unajua umevuka, utaenda kutafuta pesa huko uje ujaze ile shimo pale.
formulaire là.
Watakapoangalia hivi, hii miezi yote ameeneza kikumi, ndipo watakubatiza. Sio hivi leo tu mtu anakuja, pastor, nataka nibatizwe, na moja kwa moja ndani ya maji. Tunakutana tu mara moja mara mbili kwa mafundisho, ndo huyo. Sisi wanakuambia rudi kwanza nyumbani, leta karatasi yako. Kila Mkristo ana karatasi yake, fomu yake.
Maison, amenez votre formulaire.
Unapotoa kikumi unaandika. Ni kama vile mchungaji alivyo na fomu ya kila mtu hapa pale. Pale aliko vile hafanyi kazi bure, anaorodhesha, anaandika kila mtu. Utakuta wengine fomu yake iko kule na anafanya kazi mwaka mzima. Hapendi kuwajibika. Kwa nini kanisani?
Personne ici, même un an, il donne rien.
Yaani Ukristo wako umeondoka au vipi?
Ça, c'est pourquoi.
Sijue. Kwa hiyo Mungu aendelee kutubariki sana. Andika pointi ya 4 hapo, tunajifunza uongozi unahusisha nini?